Wacha nikupatie confession leo. At some point I was getting married. Kabisa. And I went for introduction. Nikaenda nikaona wazazi. This is a person ambaye tumekaa naye for 2 good years. 2.5 years actually, to be specific.
Tunaongelea 2000 na kama ngapi hapo bro?
Naongelea vitu vya like 2020.
2020. Corona ile.
Ilikuwa wakati wa COVID actually.
Yes.
Ilikuwa wakati wa COVID. So mimi kuna vitu nilikuwa naangalia lakini nika ignore. I ignored. It's the parents that told me, do you know ABCD about this person?
Huyu unamjua?
Huyu unamjua?
Huyu ni mvivu, huyu ni mchafu.
Huyu unamjua vizuri? Nikasema eh. Akaniuliza babake, unamjua vizuri? Nikasema eh. Akanambia haa, huyu humjui. Kuna ABCD. Ah, my brother, I was so shocked. Begs the question ya kwamba jamani, do you need to do some background check?
Ndio haya ananiambia Mike Chandugu.
Yeah.
Ukitaka kuoa usiulize sana na usichunguze sana.
Auliza. Uliza na uchunguze.
Yani unaona wanasema chukua shida zako na zake kama unaweza kuhimili. Unaona ukianza kuulizia.
Yeah. You will not get married.
Ni yale yale kwamba ukitaka kumpiga nyani simuonyeshe meno.
You need to ask, my brother. Lazima uulize. You need to know the forever. Mi wanasemaga siku zote, forever is a long time.
As long as unaona mumecombine imekubali. Unajua kila socket inaingia kwake tu pa. Ikiingiana, yani Check it.
Tosha.
Usianze kutaka kujua oh, huyu bata amekula. Unaona bata? Ukianza kuangalia amekula nini, hautamla ule bata. Kwa sababu kila mtu ana past yake.
Utasema ni mchafu sana. Yeah.
Kila mtu ana mapungufu yake. So ukianza kuchunguza, oh, alikuwa wapi? Anafanya nini?
Chunguza, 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 chunguza.
Ana shida gani? Hautawahi oa.
Chunguza, you need to ask, you need to ask.
Hautawahi oa.
Unataka kuoa mwizi? If you don't ask, utajuaje kama ni mwizi ama si mwizi?
Anaweza kuwa mwizi lakini akuibii wewe.
Oh.
Anaweza kuwa mchafu lakini si kwako akuonyesha, akija kwako anaoga, anapanga vitu.
Unataka kuoa Unataka kuoa reformed prostitute?
Anaweza kuwa mtu Imagine umetumia the word a good one.
Yes.
Reformed. Kwa sababu kila mtu ana past yake.
Oh.
Yani ishaisha kule.
Kwa hivyo hiyo tunaachana na past, tunaendelea tu mahali tumepatana.
Yani ukimchunguza bata umli haki ya nani?
Hautam. Mi paka ni mchunguzi.
Hautala.
Paka ni mchunguzi.
Nawe bro. Wewe inaitwaje eulogy yako?
Good morning Suli na Sugar Boy.
Fupi sana. Good morning.
Ni Bunge Harrison kutoka Chakayati Mboroa.
Hebu shauri huyu kijana.
Mi naona ni lazima uchunguze behaviors yake juu labda ataweza kukuletea mambo kesho na ujui vile alikuwa anakaa.
Kabisa. Very true, Bunge.
Ni Bunge Harrison mwenyewe. Haya.
Asante sana Bunge Harrison. Lazima uchunguze. Chunguli.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sugar Bwiza, Sugar Boy.
Nipo salama ndugu yangu jamani.
Saumu makbul.
Wa Ramadhan Karim.
Kuna ujumbe nilipatia jiba baladhani hako kufikishia, lakini nataka nikufikishie ndio nifika kwa mada. Nilimwambia hiyo mada yenye kufika kwamba unapoenda kuwania kiti cha Matuga, niko nimejitolea kuwa chief campaigner wako mzee Chunguli mwenyewe, nitakufanyia free, tandaza tumtandaze. Twende kwenye mada.
Wewe ataka ndogo wewe.
Tandaza atandazwe. Haya, karibu Chunguli.
Twende kwenye mada. Sasa pale unajua kuchunguza kuko, lakini sisi huko kwetu Kimaragoli tunasemanga kwamba nitaiongea Kimaragoli alafu nitafsiri kwa Kiswahili kwamba chengo kereza, utaanza chengo kereza, yaani usiangalie chenye kuku inakula, kwa maana utakapochunguza kule kijijini pengine kuna mtu ako tuna kinyongo na huyo msichana, atakwambia msichana ni mang'aa, ni kitu yenye iko unachukulia pale penye umefika. Kama tabia ni mbovu, nyosha chombo chako, gari itembea, tengeneza pancha, gari haina mafuta, tengeneza nyoka nayo barabarani, Mungu tangulia.
Weka kwenye highway. Twende nalo.
Weka kwenye highway.
Ai, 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 ai.
Asante.
Why are you settling for less jamani wanaume hapa nje? Hello, good morning.
Good morning Sugar Boy na mjumbe hapo.
Yes sir.
Habari leo.
Safi tu.
Mimi nakwambia hiyo lazima uchunguze bwana. Tena kuuliza hiyo ni lazima.
Uliza uliza kwanza.
Auliza kwanza ujue nini inaendelea huku, ujue mtu ni wa aina gani. Tena kuchunguza ni kitu ya muhimu sana bwana.
Ambia Sugar Boy hapa ataweka mchawi ndani ya nyumba kwa sababu ya kutochunguza chunguza. Hello, good morning.
Hello. Good morning Zuli.
Yes sir. Yeah.
Mi siwezi chunguza bwana.
So umeshapenda?
Hapana, mimi siwezi chunguza, mimi nakanyanga tu kanyanga.
We. Kanyaga kanyaga. Umekuwa jeshi wewe.
Hamna kuchunguza mzee. Hello, good morning.
Hili. Habari ya asubuhi.
Nzuri kabisa mami.
Habari ya Shuka Boy.
Nipo salama pia. Tunaongea na nani mami?
Mtu anaitwa Flora.
Okay.
Karibu sana Flora.
Kutoka Kapsabet. Sasa wakati nyinyi mnaanza kudate mwezi chunguzana hata.
Pale mnasomana tu.
Si ndio?
Lakini usianze kudadisi, oh ulikuwa unafanya nini, ulikuwa na nani, ulikuwa huko na vipi, kwenu kuna nini?
Hapana.
Si ile
Sasa ukiona hiyo utaoa kweli. Sisi lama tumejua mtu mwenyewe yuko aje.
Bas.
Ndio hiyo.
Tuko mbele pamoja Mama Flora kutoka Kapsabet.
Asante sana Erastus.
Mr. Kibon.
Sugar nasema hapa kawa kama unataka kuoa usichunguze sana.
Yaani wanasema ukitaka kumla bata usimchunguze zaidi. Oh, alikula minyoo, oh, alikula majongoo, hautamkula.
Lazima tuchunguze Erastus bwana.
Erastus, wewe kama mzee wetu. Emu ambia vijana wataoa kweli wakianza chunguza chunguza.
Sasa utaoa saa ngapi ukianza kuchunguza chunguza bana?
Kwa hivyo watu wasichunguze. Unachukua
Ukipenda penda.
Penda. Sasa kwa nini uchunguze?
Si ujue mtu.
Na hata mwenye anachunguza pia ni failure.
Aya.
Wewe pia una mapungufu yako, kwa nini uchunguze mapungufu ya wengine?
Aya.
Bana.
Ukichunguza sana utaoa ndugu yangu.
Yes. Yes, wanasema usitazame.
Basi ndio maana labda sijaoa, maana nachunguza sana.
Kile ambacho kuku kinakula. Hey.
Wewe unaambiwa jiunge na Kenya Kwanza, unachunguza ikoje? Jiunge na ODM, unachunguza, hutajiunga nayo. Ndio yote ina shida. Kenya Kwanza kuna shida, ODM kuna shida, Ford Kenya kuna shida. Wewe chukua tu moja hapo hapo, nasema mimi nakufa na ANC.